Wake pasa.
Mimi naposti kama Chuga.
Umeshaelewa? Umesikia? Huyu hapa anakuwa mdogo wake pasa, anarudi kule maneno anambia kule mjengoni. Wakirudi huku mena kiduchu ndugu. Umenielewa?
Umesikia Chuga?
Alafu hapa kaka yake shehe.
Chuga naona kwa mwanangu.
Au sio? Basi ushindi mimi na wake zangu bwana.
Eh, ndio maana nasema
Katafute juba nenda bana. Shute joto. Sasa umechoka nini? Sio tumejana tumekesha leo tumekesha. Mwache mtu asogee bwana. Unalipia kodi nini ndugu yangu? Kwa mfano utoke tuje kule kwako tupige kelele, utapenda?
Kwa umepiga kelele. Kwa kelele umepiga.
Tupige kelele mtu kwake, unamwomba kushuti bado unaanza kusira si kwake.
Sisi hatuombi kushuti, sisi tunashuti.
Hamna shida tushuti hapa, tumekuja kufanya kazi. Mimi mtu wa kazi, nimekuja kufanya kazi, acheni nifanye kazi. Kazi ninayo na natamba nayo.
Kazi
Wanamhamisha mwenye nguo.
Huyu dogo mpeperusha msina kipara.
Hili swala nalifanyia upelelezi vizuri. Nikitambua kama umenidanganya, Aisha, humu ndani itakuwa ni daraja hili. Give me your space.
Nyie badilisheni basi hapa mjibana chap chap.
Ndiyo.
Kaenda anabadilisha nguo sasa. Huyu unakuta anatoka. Unaelewa? Ukikuta anatoka, wewe unamwambia kaka vipi funguo mbona sasa hivi sijui kitu gani ameingia ndani. Wewe anakwambiaje humu ndani mimi funguo siuoni sijui nani. Huyu ndo anatoka anamchoma, anaambia huyu hamna cha kufungua, alikuwa ndani sasa hivi ndo ametoka ndani. Hichi chumba wewe ingia ndani amesafishwa na yule chuga. Hamna kitu chako hata kimoja huko ndani wameingia. Wewe ndio uamini, unamdanganya huyu hapa, unaingia ndani unakuta hamna cha kuingia ndani. Kwa hiyo point ni hapa ni kwamba Chadi anafukuzwa kwenye nyumba, anachomewa na nani?
Wewe acha ndugu yangu. Mipango ya baba huyo.
Unasikia?
Fukuza.
Siri yani mwendelezo.
Ashapangwa bwana. Siri ashapangwa bwana.
Anaenda kukaa kwa Chimami.
Mimi nilikuwa sipendi kukaa naye hapa.
Yule kwa Chimami alikuwa anakaa.
Kwa Chimami aende akakaa. Mpango wake na sasa hivi.
Unasikia? Kwa hiyo Chadi anatoka. Hapo kuna vitu vingine vya kuendelea.
Hamna shida bwana, sio riziki bwana. Kuja kuona siri kiasi. Hapo mwenda kukaa na mtu mwenye nuksi.
Chadi tuna shoot. Kipara rudi nyuma. Action.
Ulisema mama amelazwa hospitali gani? Ya serikali au ya mtu binafsi?
Ya serikali.
Serikali. Na ametibiwa kitu ngapi ujumla?
Vitatu.
Aisha, wewe ni msichana mzuri sana. Alafu nilikuwa
Aisha. Pandisha bomu kidogo. Haya.
Aisha Chogo, unajua wewe ni msichana mzuri sana. Na nikatambua kuwa wewe ni mrembo. Lakini inafika stage unadiriki kumdanganya mumeo wa ndoa kusema mama yupo hospitali, kumbe hayupo hospitali. Who is this for your wife?
Mama anaumwa kweli, sasa kwa nini nikudanganye?
Narudia tena na tena tena. Umenidanganya mama anaumwa. Mama yupo nyumbani mzima wa afya. Aisha, tell me your husband. Mama anaumwa haumwi? Full stop. Tell me.
Anaumwa, labda ameshindwa tu kukuambia kwa sababu ya magomvi yenu, maana wewe na yeye hamuelewani.
Ugomvi hauwezi kuwa kwenye maradhi. Kwa kuwa una ugomvi na mtu anaumwa alafu akudanganye haumwi is not fair my wife. Acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Acha kuniona mimi Kevi wa Mwaloni. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Najielewa. Mimi sio manunu wa Masepetu Aisha Chogo.
Nenda.
Mbona kuangusha kofia hapo au mchungaji? Naanzia wapi? Hapa
Haya, twende action. Haya, twende action.
mimi najielewa. Mimi najielewa. Sio manunu wa Masepetu. Na degree 2, na master 3, na PhD 4. Alafu unakuja kunidanganya kijinga jinga.
Sawa.
Tupe sini tu, mimi nabadilisha.
Sini hapo huyu hapa anamalizia kufunga mlango, anageuka, anamwona Duli anaingia. Duli kuingia tunamuuliza wewe unaenda wapi bana, mimi leo najisikia siko sawa, nahitaji nipumzike tu leo huku magetoni, sitoki mpaka jioni. Na huyu anamwambia mlango hapo kufungua sasa ndio kuingia. Yaani hapo mwenyewe nilikuwa nahangaika kufungua mlango muda mrefu, yani nahitaji na mimi kuhangaika kufungua mlango. Pala anadakia, wewe acha utani utani hapa. Ndio kweli kwamba huko ndani pamesafishwa, hamna chochote, kila kitu ya kuosha. Sijui vitu vyake vyote vile alikuwa anajiwekea vidogo vidogo huko ndani vinanilika vyote amebeba vyote.
Dogo jeuri.
Ila umesikia, ila mpaka hapa nilipofikia. Sasa kirefu sana.
Ah, wapi bwana?
Yaani kaka ukusahau dakika moja.
Wapi bwana?
Ah, sasa
Umesikia? Usisahau dakika moja. Usisahau dakika moja.
Kuna mtu yuko over.
Sio nini msema dakika kali.
Usimwambie! Usimwambie!
Simwambie.
Usimwambie!
Njoo ofisi ya msela, njoo ofisi yangu.
Mpira.
Ujue kama alikuwa nayo ofisi ya msela, ofisi ya mama.
Basi nawaomba mkaanze kuona na makasiriko. Alafu sasa mtufahamu kamera anaenda. Umesikia mwaya, utaingia ndani.
Alafu umesikia umwambie huyo
Sawa. Mimi nimesikia sana. Mwade kuangalia.
chini. Na twende stand by. Clearance and action. Anza Chogo kufagia.